Na kituo cha watu ambao wanazungumza masuala ya kimichezo kwa weledi wa hali ya juu sana. Na baada ya weekend ya NBC Premier League tumeshuhudia pale alitangulia klabu ya Yanga kumrarua Ken Gold goli 6-1, lakini siku iliyofuata tukashuhudia mnyama Simba Lunyas akitoka sare sare maua 1-1 dhidi ya Fountain Gate pale Manyara, lakini pia baadaye Azam FC akafanya yale ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara katika uwanja wake wa Chamazi goli 2 dhidi ya KMC. Sasa tumedamkia hapa kusikiliza maoni na uchambuzi kutoka kwa wazee na vijana wa ili eneo la station. Kwanza mzee wangu, heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, nimeamka salama na afya njema, alhamdulillah, katika siku hii ya leo ya Ijumaa.
Tumeshuhudia weekend ya panda shuka NBC Premier League. Simba anashuka nafasi ya pili baada ya sare 1-1, Yanga anakwenda kileleni baada ya goli 6-1. Nataka nisikie kile ambacho wewe kwenye michezo hii ya timu kubwa ya Simba yako pamoja na Yanga tunatengeneza kwa jadi, kwa tathmini yako umeona michezo namna gani ukigusa Simba na ukigusa Yanga kwa kiasi kikubwa?
Kwanza awali ya yote niwashukuru wachezaji wangu, benchi la ufundi pamoja na team coach, lakini utaniwia radhi kwa kutokuizungumzia Young Africa.
Sawa sawa.
Mimi nitazungumza habari za Simba tu, sitazungumza habari yoyote ya kuhusu Yanga.
Sawa mzee wangu. Sawa mzee wangu. Tuendelee.
Katika mechi ya jana tumetoa sare ya goli 1-1 na ni mpira, kwa sababu wakati mwingine unapoingia na timu na mpango wake mkakati anaoingia nao, na wewe pengine amekwisha kuangalia muda mrefu, basi anaweza akakufanyia hivyo, lakini nia yetu haikuwa hiyo.
Ndio.
Nakumbuka niliwahi kukwambieni kwamba kila tunapokwenda ahadi yetu sisi ni pointi 3. Hakuna ahadi ya eti mpira una matokeo matatu. Tukio la mpira kwetu sisi ni tukio hili moja tu la kupata ushindi basi. Lakini imetokea ile basi, ahlan wa sahlan. Lakini hata hivyo Fountain Gate wamebadilisha mwalimu tena. Kuna mwalimu mjanja sana pale ambaye ni mwalimu msaidizi, nyinyi nyote hamumjui, Amri Saidi Jabu Stam.
Amri Said.
Amri Saidi waliopita wote hawakumzungumzia, wao wanazungumza tu labda kwa nini pointi 3, sijui kwa nini dakika, sijui. Lakini Amri Saidi ni mwalimu ambayo akiamua kupiga pini hata yule kocha wa Ulaya yule nani anaitwa Mourinho pengine hafai kitu kwa Amri Saidi, namna alivyokuwa mjanja wa mipira ya nchi hii.
Jose Mourinho.
Amri Saidi aliwahi kuwa Simba, kuwa kocha msaidizi na makocha waliopita huko nyuma. Amekwenda katika timu mbalimbali, alikuwa Lipuli pia alitusumbua hivyo hivyo, alikuwa Mbao tukiwa na Uchebe tena akatugonga goli moja kule Mwanza. Sasa Amri Saidi pengine ndio mtaalamu katika ule mpira ule wa jana kuliko hata yule David Ouma, anaitwa Ouma yule Matano, kuliko hata yule, ila nyinyi hamnitambui hilo.
Matano.
Kwa hiyo wamefanikiwa na game plan yao walioingia nayo, wamefanikiwa kupata pointi 1, basi tunasonga mbele.
Mzee Mtitu, kumekuwa kuna maswali mengi sana, watu wengi hususan mashabiki wa Simba Sport Club, kwa kuna midaharo mbalimbali juu ya Simba Sport Club inavyocheza. Back pass zimeonekana kuwa nyingi na hizo ndio zimewaathiri jana kutopata alama tatu dhidi ya Fountain Gate.
Pale mimi siwezi, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa mpira katika kufundisha. Sasa inawezekana mwalimu ndio mpango wake katika ili aweze kupata goli anaweza kuanza na back pass. Kwa mfano mechi ya goli 3 kwa Tabora, goli la 3 ameanza na back pass karibu 4-5, halafu zikapigwa pasi 20 mpaka kupatikana goli. Yaani hizo zote hazikuguswa. Ameanza na back pass karibu 4-5 mpaka unafika mpira kwa Kapombe anafunga goli. Ilikuwa tayari ana pasi 20, lakini inawezekana pasi 10 zimepigwa nyuma tu katika zile 20. Kwa hiyo inawezekana ni mpango wa mwalimu kwamba nataka muanze hivi, isipokuwa wakati mwingine kunakuwa na uzembe unaweza kufanyika ndani ya ile back pass.
Ile inatokea kwa timu yoyote. Kama mtakuwa na mazoea yao, watu wakishawasoma basi mnaweza mkarelay wakascore. Kwa mfano miaka ya nyuma nilikuwa namwangalia mchezaji mmoja pale Liverpool anaitwa Skrtel.
Michael Skrtel, beki mmoja.
Halafu nilikuwa namwangalia defender mwingine anaitwa Carragher.
Jamie Carragher.
Si umenielewa? Nao walikuwa wanapiga back pass, lakini matokeo yake wakawa wao wafungaji wazuri katika timu zao. Yaani wao wanajifunga. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Kwa hiyo mwalimu, inawezekana, na huu ndio mpira wa kisasa, inawezekana kwamba mnaanza nyuma hata pasi tatu mbili au mpaka tano, halafu ndio anakuja kupewa kiungo wakati anasonga mbele. Sasa hilo mimi siwezi nikaliingilia sana, kwa nini wanapiga back pass nyingi, isipokuwa tu wawe waangalifu katika zile back pass, urudishe kwa usahihi, aidha urudishe iliyo fupi lakini yenye uhakika, au ukirudisha ndefu yule mtu yuko mbali, basi uangalie usipige katikati ya goli, upige pembeni ya goli, ili hata kama yule mwenzio utakuwa umemkosa, usio umeingia golini, ila utakuwa umefanya nini? Umetoka kuwa labda kuwa kona ama unakuwa wa kurusha pembeni.
Simba Sport Club imekuwa hamfungwi, nyinyi mnajifunga kwa mara kadhaa hivi, naona ili tatizo linajirudia. Naona kwa Che Malone Fondoh alikuwa anatoa back kwa hiyo pasi nikaa mnajifunga, na Ladack Chasambi jana kajifunga mwenyewe. Simba Sport Club hamfungwi. Hili tatizo Mwalimu Fadlu kama alifanyii mazoezi sana hili. Mzee Mtitu, wewe unaona?
Simba wamejifunga goli ngapi za kujifunga?
Tukianza kwenye CAF Confederation Pia vile vile
Ngapi? Tumejifunga ngapi kwenye CAF Confederation?
Pasi mkaa mbili.
Pasi mkaa, lakini hatukufunga sisi. Ya lazima uelewe. Ndio maana nimekwambia wanaporudisha back pass urudishe kwa uhakika, kwa sababu inaweza kuwa mtu kuna striker hapa anavizia, haikufika yeye anawahi. Ndicho kilichotokea kwenye shirikisho, lakini kwenye ligi tulizojifunga ni mbili mpaka jana, moja ya Kijiri na nyingine ya nani?
Chasambi.
Ya Chasambi. Sasa msifananishe zilizopita za Confederation kwa Che Malone. Che Malone hakujifunga hata mechi moja, isipokuwa back pass yake ilikuwa haifiki aidha kwa goalkeeper ama kwa beki mwenzie. Kwa hiyo mtu yuko kati anavizia, anakuja na score. Na hii labda nyinyi hamkumbuki, niliwahi kuipata kwa mchezaji mmoja hapa alikuwa anaitwa Athmani Machupa, miaka hiyo nyinyi hamkuwepo labda pengine, na mwingine anaitwa George Lucas Gaza wa Simba. Walikuwa na mtindo huo sana wa kuvizia, kumwangalia beki anataka kufanya nini, ukizubaa tu anachukua. Na aliwahi Machupa kuwafunga Yanga goli kama hilo, goli kama hilo. Defender anataka kuangalia Machupa anataka kufanya nini, labda anataka kukimbia ama yule defender anataka kurudisha kwa kipa wake, yeye keshaiwahi tenda akamfunga. Na vile vile kuna mtu mmoja anaitwa Manicho, wewe bwana unamjua nani anaitwa? Jina kamili? Yuko Mtibwa bwana, kocha msaidizi.
Yule Mzanzibari midfield.
Abdalla Awadhi Juma Manicho aliwahi kuwafunga Yanga goli kama hilo, akiwepo goalkeeper Kaseja.
Awadhi Juma.
Wakati ana relay Kaseja yule akawa anakuja kwa haraka, anasema kwamba arudishe hivi ili apate nafasi ya kuipiga, akaiwahi kenda kafunga goli. Kwa hiyo vitu vingine vinatokea vya mistake ambavyo mtu naye strike, kwa sababu striker anaangalia mistake ili aweze kufunga, haangalii wewe upatie alafu yeye ndo akufunge. Hapana, anaangalia wewe ukosee. Kwa hiyo hivyo vitu vya back pass ni wao sasa wawe waangalifu, mwalimu awe mtu wa kuwahimiza, kuambia kwamba nadhani kuna siku moja aliwahi kuambia kocha msaidizi Matola kwamba namna mnavyofanya mnatuudhi.
Kumbe alishaambiwa kabisa.
Nakumbuka mimi kwamba namna mnavyofanya mnatuudhi, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo wao wachezaji wanatakiwa wao wajihamasishe namna wanavyorudisha mipira yao nyuma, namna wanavyomrudishia kipa, namna wanavyofanya haraka ya kupiga ile mipira.
Mzee Mtitu wamegoma kutoka kileleni pale.
Nani?
Wamegoma kutoka.
Nimekwambia sizungumzii habari za Yanga. Huko nyuma kulikuwa tunaongozwa pointi ngapi?
Siliki. Pointi 4.
Baada ya Kajili kujifunga akatuongoza pointi ngapi?
Pointi 5.
Ngapi?
5.
Baadaye zikawaje?
Zikaanza kushuka.
Tukawa tunaongoza pointi ngapi?
1.
Kwa hiyo katika mpira hilo ni vitu aliyekuwa anaongoza wa kwanza kabisa Singida kwenye mechi hizi za ligi. Lakini mpaka leo Singida anatafuta kukuna nazi huko nyuma. Tatizo lenu nyinyi mnaangalia sasa.
Hamwangalii baadaye, hamwangalii mlikotoka, mnaangalia sasa. Kwa hiyo mechi ya jana sasa hivi imekuwa wimbo. Alikuja hapa kijana wako Nasoro kazungumza taarabu nyingi hapa hapa. Na Nasoro
Taarabu tena mzee.
Nasoro si mzungumzaji wa mpira sasa hivi. Anakuja hapa anachekesha tu. Ndio maana nikakuonyeni kwamba kwenye hizi klipu zenu kuna maneno mengine msiyachukue moja kwa moja kuyarusha kwa jamii. Kwa sababu maneno yake wakati mwingine si ya kimpira. Si umenielewa? Katika uongezaji wa ufidiaji wa dakika, sio kuongeza. Yeye alikuwa anasema hapa kwamba niambie timu gani duniani. Hivi kweli anaangalia mpira yule baba?
Hatari.
Useme kwamba duniani timu gani iliongeza dakika 9 ama mpaka 15?
Zinaongezwa hizo.
Mbona nyingi tu. Na wakati ule kulikuwa na mambo ya makusudi kwa marefa hawa wanaokaa mezani wanafanya vitu vya makusudi. Lakini baada ya kombe la dunia la Qatar, FIFA kuonyesha mfano, baada ya timu kuwa zina relay, baada ya timu kuwa mtu hakugongwa kipa lakini tayari kaanguka anashika msuli wake, basi anainuka mwamuzi wa mezani anaonyesha pale dakika za kufidia, sio za nyongeza, za kufidia.
Dakika zile za kufidia,
zile za kufidia, sio za nyongeza. Hakuna dakika za nyongeza. Zile za kufidia baada ya, kwa sababu mpira unatakiwa uchezwe dakika 90. Mpira sisi Afrika tulikuwa tunacheza dakika 70 tu au 75 basi.
Kwa jana ziongezwa dakika 9, watu wengi wakajiuliza kweli wachezaji wa Fountain Gate wamepoteza zaidi ya dakika 9.
Sio Fountain Gate tu peke yake. Dakika zile zinakuja kwa pande zote mbili. Huku ukilala mwamuzi anasimamisha, kule ukilala mwamuzi anasimamisha. Sasa Fountain Gate hapa alitangulia kijana wangu Meja hapa. Nabii Meja alizungumza vizuri sana. Nilimsikiliza kwenye nukuu hiyo, akasema kwamba yule goalkeeper ilitakiwa apewe kadi mapema sana. Baada ya kuonywa kwa kadi ya njano mara ya kwanza kipindi cha kwanza, ilitakiwa apewe kadi mapema sana kipindi cha pili sana tu. Lakini mwamuzi alikuwa anajaribu kuondoa lawama. Si umeelewa? Hakuna.